Mimi ni kati ya watu ambao mwanzoni pia kushambuliwa kulikuwepo wakati natoka kwenye secular kuja kwenye gospel. Watu mara nyingi sana sijuagi wa Tanzania au na watu wengine wanaua wanataka nini exactly. Kwa sababu mtu huwezi kuelezea personal life yako na Mungu wako vile mnavyokuwa na vile ambavyo watu wanatuona. Mionekano yetu, vile tunavyoapia, mtu anaweza akakujudge tofauti kabisa. Inaumiza sana unaposikia kitu tofauti na vile ambavyo ulikuwa unatarajia. Ulitarajia watu wakakupokea vizuri, wakasikie Mungu anabariki kupitia nyimbo, lakini ukapata comment tofauti zinakuwa zinaumiza. Lakini sasa ndo ni moja ya kazi ya Mungu inayotakiwa, kwa sababu Yesu mwenyewe alipingwa na watu na amekuja kama Mungu kutuokoa, na alipingwa na watu wanakuambia wewe bana unatuyayusha. Lakini so hicho sio kitu cha ajabu sana. Ukikaa ukifuatilia hivyo utatoka kwenye focus. Cha muhimu ni kufocus na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, kwa sababu Mungu kama anawataka watu watatu hahitaji hao 1000 ambao wanakukosoa.
Hello.